Vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around, na hii bwana inamuhusu Harmonize. Harmonize bwana, kuna watu wengi sana wameona kama vile anataka kutengeneza kiki kupitia vitu ambavyo vimetokea kama vile msiba, lakini jambo hilo halipo hivyo kabisa, mambo ni tofauti kabisa, na niko hapa kwa ajili ya kuexplain au kuelezea kuhusiana na jinsi gani huu msiba wa Haitham Kim umemgusa Harmonize. Bwana, tunafahamu kwamba kuna mwanadada anafahamika kwa jina la Haitham Kim, ambapo Haitham bwana yeye alikuwepo katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa takriban sasa hivi miaka 4 kama tulivyozungumza hapo awali katika video zilizopita, lakini kitu ambacho kimekuwa kimemake headline zaidi ni kuhusiana na kwamba alikuwa na matatizo ya upumuaji, yani matatizo ya mapafu, mapafu yake yote mawili yalifeli, na baada ya hapo ni kwamba gharama zilikuwa ni kubwa sana za matibabu. Umeona eh? Ni kwamba gharama za matibabu zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ikabidi waanzishe kampeni, watu wa karibu na Haitham akiwemo mume wake pamoja na marafiki na ndugu wakaamua waanzishe kampeni kwa ajili ya kuchangia matibabu ya Haitham Kim, na sababu ni kutokana na kwamba alikuwa anapumua kwa kutumia ventilator. Yani mashine ya ventilation machine ndio ilikuwa inatumika kwa ajili ya kumsupport yeye kuweza kupumua, yani kuhema. Umeona, kutokana na hiyo issue ya situation ya kwamba mapafu yake yote mawili yalikuwa yamefeli. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kitu ambacho tumekuja kunotice hivi karibuni ni kwamba huyu Haitham bwana, baada ya kuwekewa hiyo ventilation machine, lakini pia vile vile kulikuwa kunahitajika apate matibabu nyingine ya kuchomwa sindano kwa kila siku, na sindano hizo zilikuwa zina gharama ya shilingi 700,000 kwa ajili ya kumsaidia kumsupport aweze kusurvive katika swala zima la upumuaji kipindi hicho ambapo yupo kule, wakati yupo wodini pale hospitalini hapo Temeke. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa wakawa wanachangisha fedha, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao walijitokeza mstari wa mbele kwa ajili ya kuchangisha hela. Harmonize alikuwa ni moja kati ya watu ambao walijitokeza mstari wa mbele kwa ajili ya kuchangisha hela, na yeye pia alitoa rai moja kwa moja kwenda kwa rais kwamba amsapoti aweze kumsaidia Haitham Kim. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikifanya. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akimuomba rais aweze kumsaidia Haitham Kim, na hiyo moja kwa moja ilionwa na moja kwa moja waziri wa tamaduni na michezo ambaye ni Mwana FA akalifanyia kazi hilo swala. Kwa hiyo matibabu ikawa tayari iko covered kwa dhidi ya Haitham Kim, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba baada ya hizo jitihada zote kupatikana, at the end of the day ndio hivyo tena, Haitham akawa amefariki jana mapema tu asubuhi, na ikawa ni habari ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Umeona bwana. Sasa Harmonize amejitahidi kweli kweli kutoa jitihada mpaka za kuposti. Yaani baada ya posti ya Harmonize tunaweza kusema kwamba ndio imeleta mabadiliko kiasi kwamba mpaka waziri akaingilia kati ili swala. Umeona? Kwa hiyo ni kutokana na posti ya Harmonize aliyoiweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa hiyo moja kwa moja kifo cha Haitham kimemgusa pia Harmonize kutokana na kwamba yeye ndo mmoja kati ya watu ambao waliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kumsupport Haitham. Lakini ukaribu wa Haitham na Harmonize nataka nikuelezee umetokea wapi. Ni kwamba Harmonize yule Haitham Kim ana bwana wake, ana mumewe, yani mumewe wa Haitham Kim anaitwa Call Me Boshen. Huyo jamaa anaitwa Boshen. Boshen yeye ni tattoo artist, kazi yake ni kuchora watu tattoo, na huyu Boshen ndiye mtu ambaye amemchora tattoo zile tunazomuona nazo Harmonize. Harmonize amechora tattoo nyingi sana, na zile tattoo aliyesimamia mchongo mzima wa kuchora zile tattoo si mwingine bali ni Boshen. Kwa hiyo Boshen ndo amemchora tattoo zile Harmonize, hususan zile za miguuni. Kama umeona kulikuwa kuna sura ya Mheshimiwa Magufuli, kulikuwa pia vile vile kuna sura ya Kajala na Paula ambayo imefutwa sasa hivi, lakini mtu ambaye alichora zile tattoo ni Boshen. Sasa huyu Boshen ni mshikaji kabisa wa Harmonize, yani ni mtu wa karibu sana na Konde Boy. Kwa hiyo moja kwa moja ukaribu wa Boshen na Harmonize ndio uliopelekea hata kipindi Haitham anavyoumwa na anahitaji michango na misaada, ndipo hapo ambapo Harmonize akaamua kuingilia kati kwa ajili ya kumsupport mwanae, yani kumsupport mshikaji wake Boshen, kutokana na kwamba girlfriend wake anaumwa na anahitaji msaada, ndio maana Harmonize akaja kuposti. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe kwamba Harmonize bwana aliposti ile, aliweka ile posti kutokana na kwamba Kutokana na kwamba anafahamiana vizuri tu na Boshen. Obviously atakuwa pia anamfahamu mpenzi wa Boshen ambaye ndio Haitham, ambaye ndio alikuwa na hayo matatizo. Sasa wabongo, baada ya Haitham kufariki, Harmonize ameguswa, na unajua kabisa Harmonize ni kama family friend wa Boshen na Haitham. Kwa hiyo ndio maana akabadilisha profile picha yake na akaweka picha ya Haitham marehemu katika ukurasa wake wa Instagram pale juu. Sasa wabongo huku amechukulia kile kitendo kama vile Harmonize anatafuta kiki. Umeona bwana, lakini nimekuelezea hapo background story jinsi ilivyo, ni kwamba kulikuwa kuna connection. Boshen alikuwa ni mshikaji wa Harmonize, alikuwa anamchora tattoo na Boshen ndo mpenzi wa Haitham. Kwa hiyo obviously chochote kile ambacho kinamhusu Haitham, Harmonize lazima atakuwa anakifahamu kwa sababu ya ushikaji wake na mume wa Haitham ambaye ndo Boshen. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hata kwenye swala zima la kuomba, la kuchangisha rambirambi na nini, Harmonize ndiye aliposti kwa ajili ya kupromote zaidi au kuweka vitu viende viral kwa ajili ya kupatikana kwa msaada dhidi ya Haitham. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii issue ya watu kuanza kusema kwamba Boshen, kwamba Harmonize anataka kupita na upepo na nini, ni vitu ambavyo kiukweli wabongo bwana wanatafuta tu matatizo, wanatafuta tu vya kusema. Umeona kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page tofauti tofauti of course zimeposti kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kubadilisha profile picha pale juu katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka picha ya Haitham, na hata kwenye mtandao wa Threads pia amefanya hivyo hivyo. Watu wamemdisi kidogo Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, mapema kuamkia leo Harmonize amebadilisha profile picha yake ya Instagram yani DP na kuweka picha ya marehemu Haitham Kim kama kuomboleza juu ya kifo chake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hili tukio kutokea bwana, hapa kuna comment hapa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ili uelewe kwamba kweli wabongo walianza kumwandama kidogo kwa namna moja au nyingine. Walianza kidogo kumwandama Konde Boy. Okay, kwa mtu anasema bwana bonge, anasema kwamba bonge la limbukeni huyu jamaa na ni mieyusho hapa bongo kinoma. Okay, umeona watu wameanza kumdisi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana anamuiga Simba kama alivyofanya kwa Costa Titch, sio? Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hana lolote, anasafiria mpaka nyota ya marehemu. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana yani huyu kaka da. Kwa mtu anasema bwana da, bwana hii ni kiki tu hiyo. Kwa mtu anasema bwana hii ni kiki, huyu jamaa anataka kupita na upepo. Umeona bwana, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa huko mitandaoni leo. Yeah, so hii bwana imekuwa ni issue ambayo kiukweli imemake headline sana huko mitandaoni. Lakini pia vile vile wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa umeelewa, umepata point kidogo kuhusiana na hii issue ambayo imehappen. Unaweza nawe pia ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Moja kwa moja bwana utakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.